This is Jonice na hii ni Ughaibuni TV. Ukeketaji ni swala ambalo limekuwa likifanyika sana barani Afrika licha ya madhara ambayo yamekuwa yakitokana na vitendo hivyo kama kutokwa damu nyingi, kupoteza fahamu na wengine hata kupoteza maisha, lakini bado kitendo hiko kimekuwa kikiendelezwa na baadhi ya jamii barani Afrika. Huko nchini Kenya, wasichana wamegundua app ya kupambana na ukeketaji. Wanasema kwamba wasichana wengi hawajui mambo mengi kuhusu ukeketaji. App hiyo ambayo inaitwa iCat imegunduliwa na Purity pamoja na Cynthia. Wasichana hao wanasema kupitia app hiyo wasichana wataweza kujifunza madhara ya ukeketaji, aina za ukeketaji pamoja na jinsi ya kujikinga na ukeketaji. Pia application hii itawasaidia wasichana ambao tayari wameshaathiriwa na vitendo vya ukeketaji. Na kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi ni kwamba wasichana hao wameteuliwa au wamechaguliwa kuwania tuzo mjini San Francisco, California. Na wamesema endapo watashinda tuzo hizo watatumia pesa zao kuboresha zaidi app yao na kuwasaidia wasichana ambao tayari wameshaathirika na vitendo vya ukeketaji.
Tuliamua kutengeneza app inayoitwa iCat, na hii app inasaidia wasichana ambao wanapitia ukeketaji. Wengine wao hawaelewi ni nini madhara ya kupitia ukeketaji, lakini wengine wanajua ingawa hawawezi kusaidiwa kutoka kwa shida hiyo.
Hapa tunaeleza ni nini inaitwa FGM, the types of FGM, causes and the effects.
Nikiwa katika shule ya msingi nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa rafiki wangu mpendwa sana, lakini rafiki wangu ilibidi akatize masomo yake kwa sababu ya ukeketaji. Na kwa hivyo hatukumuona shuleni kwa miezi mingi sana, na tunaelewa kwamba kuna madhara mengi sana kama magonjwa kama anemia, kuna mtu anaweza kufa wakati huo, na pia kuna madhara mengine kwa wanawake wakati wa kuzaa. Na kwa hivyo nikaamua lazima nimalize, lazima nikomeshe ukeketaji.
Tunaenda San Francisco kupitch juu ya iCat. Hapa tunaweza kupata investors au tunaweza pata tukiwa nambari moja tunaweza pata 1.5 million ambayo itatusaidia kutengeneza app na hata kusaidia watu wengine hapa, hao wasichana ambao wanapitia ukeketaji.
Kwa stori nyingi kama hizi unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook @Ughaibunitv. Pia unaweza kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram @Ughaibunitv, and you can subscribe on our YouTube channel, that is Ughaibuni TV. See you next time.